Tusianze kuwaita malegend wa uongo, malegend wa kutengeneza, malegend ambao tunawapa cheo tu cha walifanya, lakini wao wenyewe maisha yao aya reveal kile kitu ambacho walikifanya. Inabidi wachekeshaji wawe na miundombinu ya kuuza kazi zao. Nikisema miundombinu ya kuuza kazi zao, namaanisha wachekeshaji hawa tutoke kwenye uchekeshaji wa kushindana kuchekesha, tuanze kufanya biashara jamani. Mziki umetoka hapo, mziki umefika sehemu umekuwa pure business, na tunaona kabisa hata ushindani wao ni wa kibiashara. Yaani unafanya ile hype fulani hivi ya kupeleka watu kufanya biashara na kupata vipato zaidi. Kwa hiyo sisi nao tutoke kwenye uchekeshaji tu wa kwamba mimi ni mchekeshaji bora, mimi najua, mimi najaza. Hakuna jipya. Ukiongelea habari ya kujaza audience, hakuna jipya. Sidhani kama kuna show Tanzania itakuja kujaza au ilishajaza mpaka sasa kama Cheka Tu. Kuanzia namba ya people ku attend show mpaka sehemu za kufanya show. Sisi tushafanya show mpaka nje uwanjani, Pale viwanja nani pale ITV pale kwa nje pale, Kitu nani ITV kitu nyama. Lazima tutoke kwenye habari hizi sasa za kushindana kujua, yani mimi mchekeshaji noma, mimi unajua, mimi najua sana, mimi naua. Wachekeshaji noma wapo, hata hawajatokea kwenye industry yetu bado. Wapo huko vijijini tena, wanatafuta tu nafasi. Cha muhimu tutoe nafasi zaidi, lakini cha muhimu zaidi tutengeneze fursa za kibiashara kwenye hii tasnia yetu ya ucheshi. Ambazo fursa za kibiashara ya kwanza kabisa ni wewe mchekeshaji kuuza kazi zako. Ndio maana leo tunaposema tunatakiwa tu na miundombinu Cheka Tu, sisi tunayo furaha kuwaona Cheka Plus. Cheka Plus, nataka nifanye hiki, niongelee hii kitu watu kidogo, naona kuna mkanganyiko kidogo, watu wanaamini Cheka Plus ni Cheka Tu. Cheka Plus ni media. Cheka Tu ni platform. Cheka Plus ni miundombinu ya wachekeshaji sasa kufikia watu wao at least na wao kupata jambo. Tunaongelea kama application ya Cheka Plus ambayo kazi yake kubwa ni kuuza kazi ya wachekeshaji. Yaani subscription based app ambayo inakufanya wewe mchekeshaji, wewe unajua una vituko ambavyo vinapendwa. Wewe unapendwa bwana, una followers milioni 3. Hawa milioni 3 hebu tuwabadilishe basi hata asilimia 2 tu wawe kipato chako, kuliko kelele nyingi Instagram, maneno mengi Instagram, lakini tukiangaliana bank account ndugu yangu, ni huzuni kwa kweli. Kwa ili tutoke kwenye huu huzuni tuingie kwenye uhalisia wa kwamba jamani, hii industry inalipa na hii industry inajitegemea, tufike kwenye hatua za kuuza hizi kazi. Leo tunapoongelea mziki kabla ya streaming platforms, mziki ulikuwa ni struggle kweli kweli. Bila show mtu hapati chochote kitu.